Tunapoanza mwaka wa 2016, ni leo ikiwa siku yake ya kwanza, huenda ndio mwaka ulio na mitihani ama mtihani mkubwa sana kwa ugatuzi, ikizingatiwa kwamba muda wa kuhamisha baadhi ya huduma kutoka kwa serikali kuu hadi kwa serikali za kaunti utakamilika mapema mwezi wa Machi mwaka huu. Akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha mwaka mpya, mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya amesema kuwa juhudi za kufanya mabadiliko katika baadhi ya huduma bado hazijafua dafu. Nicholas Wambua na taarifa zaidi.
Or propose a toast.
Miaka mitatu baada ya kuanzishwa kwa serikali za kaunti, magavana sasa wanalaumu serikali kuu kwa kuwa na nia kutaka kuharibu huduma zinazoletwa na serikali za kaunti kwa kuanzisha huduma mbadala. Wanadai kuwa serikali kuu imefanya hivyo kwa hila.
That realization must now be dawning on them that the transition is coming to an end, and therefore they must start handing over all the functions and all the resources and all the assets that belong to the counties.
We've had challenges of pending functions that are yet to be devolved. We have Class C, Class D and below roads which are yet to be devolved.
Huduma wanazodai kuwa serikali ingali kuzigatua ni maji, kilimo, huduma za afya na nyinginezo ambazo wanadai kuwa zimekuwa mzigo kwa Wizara ya Fedha zikiwa kwenye serikali zote mbili.
Those are resources that we are saying the time has come. It is now to devolve all those resources and restructure those institutions so that resources can be released to go and do crucial service delivery at the grassroots.
Kipindi cha kugatua huduma kutoka kwa serikali kuu kuelekea kwenye serikali za kaunti kitakamilika mwezi Machi. Magavana wakionyesha wasiwasi kuwa machache yametendeka kuleta mabadiliko katika baadhi ya sekta. Pia wanasema kuwa mageuzi katika sekta hizo ni muhimu kwa uongozi wa kaunti.
We've been in a way, vindicated by what it is that we've been able to achieve.
Kwa hivyo tunatarajia kwa miezi ile imebaki miwili watafanya hima na kuhakikisha hayo marekebisho yamefanywa na majukumu yote ya kaunti ambayo bado yako kwa serikali ya taifa yamepeanwa kwa kaunti.
Ni kutokana na ugatuzi ambapo baadhi ya kaunti zimeweza kupokea huduma ambazo zilikuwa zimezikwa kwenye kaburi la sahau na serikali kuu, na kudai kuwa iwapo maslahi ya wananchi yatazingatiwa kikamilifu, kila kaunti itahitaji nyongeza milioni 200. Mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya amesema kuwa watafika mahakamani kuishtaki serikali kuu iwapo haitagatua mawili matatu mashtaka ya kukiuka katiba. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.